Naam, karibu mpenzi mtazamaji kwa taarifa kamili za NTV Jioni. Mfasiri wa lugha ishara ni Flora Atieno. Waziri wa Uchukuzi Kipchumba Murkomen amesema kuwa hakuna usafiri wa wanafunzi kati ya saa 4 na saa 11 asubuhi. Na kupitia kwa taarifa kwa vyombo vya habari, Murkomen ametoa amri kwamba mabasi yote ya shule yawe na mikanda ya usalama, huku akitaka magari ya umma yasiyo na viwango hitajika barabarani kuondolewa mara moja. Murkomen pia anataka kamera za barabarani kuwekweza sehemu hatari kwenye barabara kuu nchini. Hizi, mtazamaji, ni miongoni mwa hatua ambazo amezitangaza waziri wa uchukuzi kama njia mojawapo ya kupunguza ajali za barabarani. Hata hivyo, Waziri Murkomen amefika mbele ya bunge kujibu maswali kuhusiana na ongezeko la ajali za barabarani.
I have directed the NTSA to do the following. One, that school transportation shall not be allowed to operate between 10 p.m. and 5 a.m. in light with Traffic Amendment Act 2017, Mr. Speaker, effective immediately. Mr. Speaker, all school children must be allocated seats with functional seat belts put on at all time. And we should not ignore to say you are small-bodied, you can be carried, squeezed in a matatu. Number three, Mr. Speaker, school vans, buses and matatus that are unroadworthy must be removed from the roads with immediate effect.
Na kwingineko, mtazamaji, ni kwamba wahudumu wa